Umekuwa mtu wa kuota ndoto mbaya mara kwa mara, ndoto za kutisha, ndoto zinazoleta ujumbe unaotisha na kukuogopesha. Basi leo nakwenda kueleza njia hii utakayotakiwa kufanya pale tu unapokuwa umeota ndoto mbaya. Asubuhi ukiamka usifanye kitu chochote kabla hujafanya hichi kitu nitakachokuelekeza hapa. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Fanya hivi asubuhi kabisa, kitu cha kwanza kabisa unapoamka, unapokuwa usiku umeota ndoto mbaya, ndoto inayotisha, ndoto inayoelezea vitu vya kutisha ambavyo umeona vimekutokea kwenye maisha yako, basi asubuhi utatakiwa kufanya hichi nitakachokuambia hapa. Kwanza kabisa utatakiwa utafute yai moja, na yai hili hakikisha liwe yai la kienyeji, yani yai la kuku wa kienyeji. Yai moja tu linahitajika kwenye kwenda kufanya dawa hii. Utakapochukua yai lako moja la kienyeji, utatakiwa kulishika kwa mkono wako wa kushoto. Nimesema ulishike kwa mkono wa kushoto, kisha utaanza kunuia kuhusu ile ndoto kwamba kila kitu ulichokiota kwenye ile ndoto kisiwe kweli, kisitokee kwenye maisha yako. Ishara yote ambayo imekuonyesha kwenye ile ndoto isijidhihirishe kwenye maisha yako. Utanuia mambo yote unayotaka kuhusu hiyo ndoto mbaya uliyoota isitokee kwenye maisha yako, isiwe kweli na wala isije ikaja kutokea kwenye maisha yako. Kwa utakapomaliza kunuia sasa kwa kutumia lile yai, utatakiwa kujizungushia na mkono ule wa kushoto. Pia utajizungushia kwenye kichwa chako kuelekea upande wa kushoto. Yaani usipeleke kulia, zungusha kuelekea upande wa kushoto mara 4. Yaani utazungusha kwa mkono wa kushoto kwenye kichwa chako kuelekea upande wa kushoto mara 4. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana kidogo. Na baada utakapokuwa umemaliza kuzungusha yai hilo kichwani kwako mara 4, utatakiwa kulipasua. Ukiwa umelishika kwa mkono huo huo wa kushoto, utatakiwa utafute sehemu ulipasue hilo yai, iwe ni barabarani, iwe ni sehemu kwenye, yani sehemu yoyote ambayo utaweza kulipasua lile yai, ili mradi ulitupe lipasuke. Na kisha utakapokuwa umelitupa lile yai limepasuka. Yaani usilitupe ukaliacha eti halijapasuka, kisha limepasuka kabisa, hakikisha speli yako umeimaliza kwa kulipasua lile yai. Wewe ambaye unaota ndoto mbaya mara kwa mara, ndoto zinazotisha, ndoto zinazotoa vitisho kwenye maisha yako, hakikisha unafanya hili zoezi asubuhi kabisa unapoamka, kabla hujafanya kitu chochote, kabla hujaenda mahali popote. Umepasua yai hili, umefanya dawa hii, umenuia vizuri, ndoto hizo zisitokee kwenye maisha yako, vitu hivyo visitokee kabisa kwenye maisha yako. Utafanya hivi kwa kutumia yai hilo moja tu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini pia nipende kusisitiza, kama ni mgeni kwenye channel yetu hii ya Seven Beauty, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe, pia usisahau kushare kwa wale ambao wana matatizo kama haya ili tuweze kuwasaidia na watu wengine pia. Asanteni sana.